Katika mlango wa 33 wa kitabu hiki cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 11, mstari wa 11 Kutoka. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndio watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anamwona jinsi mahusiano ya Musa na Mungu yalikuwa ya mtu kama rafiki, walikuwa wanaongea uso kwa uso. Lakini hapa tunaona ni baada ya muda fulani kupita, wameona matendo makuu ya Mungu kule Misri, wameona miujiza jangwani, wameona kula mana ikiteremka kila siku. Lakini akafika mahali hapa tunaona anamuuliza Musa, anataka zaidi uwepo wa Mungu, anataka ushirika zaidi na Mungu. Kwa hiyo huwa haitoshi. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliyomwona Mungu katika kijito, kile kijiti kinachowaka moto, ilikuwa hatua nyingine. Lakini hapa anapozidi kutembea, anaona kwamba anamhitaji Mungu katika maisha yake. Ndio maana anasema hatuwezi kuondoka hapa uso wako usipokuwa pamoja na sisi. Ina maana kwamba maisha ya Mkristo kila siku anatakiwa waombe, atake kwamba Mungu, nataka ushirika na mimi na wewe. Inawezekana huko nyuma ulikuwa na ushirika naye, ulimpenda Mungu, lakini haitoshi. Maombi yangu na maombi yako ni kusema kwamba Bwana, nataka uwepo wako, nataka utembee pamoja na mimi. Haleluya. Ule mstari wa 14 tumeona pale anasema kwamba walakini umesema, pale 12 12b anasema walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Unasikia? Tuone hao mambo matatu anaomba hapa baada ya muda mrefu. Kwani Musa hajajua njia za Mungu? Ameona Mungu akimpigania, amemwona Mungu akimtembelea, ameona Mungu akitenda miujiza, ameona Mungu akimfanyia kazi. Nataka kusema katika maisha yetu ya Kikristo, inawezekana umeokoka muda mrefu, lakini kuna hatua mbele ambayo lazima ufike, kwamba kumbe kama Mungu alijifunua kwako, huwezi kutumia uzoefu wa siku nyingi uliokuwa nao. Uzoefu kama ulijazwa wakati ule ulifurahi. Mara nyingi watu tunaongea jinsi Mungu alivyotembelea miaka ya nyuma, haitoshi. Musa angetumia ule ujuzi na uzoefu wa kile kijiti kule kwenye ule muujiza aliopata wa kukutana na Mungu kwenye moto ulikuwa unawaka kwenye kijiti, aseme inatosha. Alifika mahali hapa anaendelea kusema kwamba Bwana, ule mstari wa 13 anasema kwamba anaendelea kuomba Mungu, anasema kwamba basi sasa nakuomba, ikiwa Kawa ndio maombi yake, ikiwa nimepata neema mbele zako, anasema nakushukuru. Maana pale juu mstari wa 11 tumesema kwamba alikuwa anaongea na Mungu, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kwa hiyo Musa ni rafiki ya Mungu, na jinsi hivyo hiyo Mungu anataka tuwe rafiki naye. Na hapa anasema kwamba, akasema kwamba Bwana unionyeshe njia zako. Ni ombi langu na ombi lako. Wakati mwingine huwa tunadhani tunazijua njia za Mungu. Tunafahamu, tunafikiri kwamba tunajua njia za Mungu. Tunafahamu kwamba kuna njia hii ya kupita, hii ya kupita, lakini Mungu anapenda siku zote atuonyeshe njia zake. Ndiyo maombi yetu. Ndio maana katika Isaya 55 anasema kwamba mawazo yenu si mawazo yangu, njia zenu sio njia zangu. Mawazo yangu yako juu sana na njia zangu ziko juu sana zaidi. Haleluya. Kama ni hivyo, ndio maana kila siku kama watu wa Mungu tunatakiwa kuomba Bwana utuonyeshe njia. Maombi haya ni maombi mazuri kwa kila mmoja wetu. Unapoingia kuomba, inawezekana unafikiri unafahamu njia vizuri, lakini hapa anasema kwamba ikiwa nimepata neema mbele za uso wako, kama nilivyosema, usije ukatumia ujuzi baraka za mwaka jana au za mwaka juzi, usije ukatumia kwamba nilijazwa miaka mingi iliyopita, lakini kila siku unatakiwa kuomba Mungu naendelee kujifunua kwangu. Nahitaji uwepo wako katika kila mahali. Ndio nahitaji unitembelee kila siku. Nataka hamu. Haleluya. Na ndio maana anasema kwamba, anasema nipate kukujua. Nipate nini? Nipate kukujua. Ndio maana mwimbaji anayeimba nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Si kana kwamba alikuwa hamjui, lakini ana hamu zaidi ya kutaka kumjua. Unapomjua atakuonyesha, atakufundisha, atakuonyesha namna ya kuenenda, atakuonyesha namna ya kutembea. Ndio maana anasema kwamba hapa katika mstari huu anasema kwamba nionyeshe njia zako nipate kukujua. Haleluya. Iwe ni ombi lako unapotoka asubuhi, jioni ya leo, mchana wa leo, mwambie nataka kukujua zaidi. Nimekujua huko nyuma uliniponya. Nimekujua huko nyuma ulijibu maombi yangu. Nilikujua huko nyuma ulinisamehe. Nilikujua umenipitisha. Nimekujua umenitoa hapo nilipo. Nimekujua ulifanya hivyo. Lakini nataka zaidi kukujua zaidi. Haleluya. Ndio maana Musa huyu ambaye ni mkuu, ambaye alikuwa anatembea na mbele ya uso wa Mungu, anamtaka Mungu. Kitu kinachozungumzwa hapa, anataka kujenga ushirika na Mungu. Kwa hiyo tunaona anasema kwamba, anasema ili nipate neema mbele zako. Neema ni muhimu. Tunahitaji neema. Tunapohitaji neema inatusaidia. Neema ni kwamba ni uwezesho wa kimungu, ni upendeleo wa kimungu katika maisha yetu. Haleluya. Ni upendeleo wa kimungu katika maisha yetu ambao unaweza kutembea na sisi. Upendeleo huo ukiondoka, tuna pamoja. Upendeleo wa kimungu usipokuwepo, neema ni kwamba ni uwezesho ambao Mungu anatoa kwa wale wanaomtafuta, kwa wale wanaomhitaji, anakuwezesha. Ndio maana Musa anasema kwamba ili nipate neema machoni pako. Watu, kama neema haipo, unajikuta huna furaha. Kama neema haipo, unajikuta huna nguvu. Kama neema haipo, unaona kuomba ni mzigo. Kama neema haipo, unajiona kwa mtu wa kawaida. Kama neema haipo, unajiona dhambi zinakusumbua. Kama neema haipo, unajiona vitu ambavyo unatakiwa kufanya vinavyotakiwa kukushindisha ushinde, unaona huwezi, unachoka. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu ikusaidie. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba ili tupate neema mbele za uso wako. Anaendelea pale Musa anasema kwamba mstari wa 14 akasema uso wako wangu, Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe. Mara nyingi tunapokuwa jangwani, kila mmoja huwa hapa anapitia maisha ya jangwani. Maisha ya jangwani ni mahali ambapo wakati mwingine huoni majibu, huoni njia, unakuwa unapambana na mambo mengi ambayo yanakuwa yamekuzunguka. Kila mmoja ambaye ameokoka utapita jangwani. Utapita jangwani, lazima upite jangwani. Kila Mkristo. Sasa katika kipindi ambacho uko jangwani, unahitaji Mungu ana neno hapa. Anasema uso wangu utakuwa pamoja naye. Ndivyo anamwambia Musa. Anasema uso wangu utakuwa pamoja na wewe.
Kwa hiyo Musa anasema Mungu anamwahidi pale, ameomba pale, Mungu anamjibu katika mstari wa 14, anamwambia uso wangu utakuwa pamoja na wewe. Anaendelea pale, uso wangu utakuwa pamoja nawe, nami nitakupa raha. Nasikia anasema nami nitakupa raha. Mungu huwa anapenda kutupa raha. Ni kusudi la Mungu upate raha katika maisha yako. Neema ya Mungu inapokutembelea, Mungu anataka upate raha. Ndio maana anamwambia Musa, anasema kwamba nataka upate raha. Haleluya. Anasema uso wangu utakuwa pamoja na wewe. Anataka raha. Inawezekana raha wakati mwingine sio kwa sababu mambo mengine masumbufu mengine ya maisha yako hayapo, lakini ni ule raha, ni utulivu katika moyo, ni utulivu katika akili, ni utulivu na utengamavu katika akili yako, ndio raha. Haina maana hutapata matatizo. Utapoondoka hapa, utapoondoka baada ya ibada hapa, utakumbana kama we ni baba, watu wanakutaka pesa, wanasema watataka pesa. Kama ni watoto, utaona wengine wamevuruga huko walivyo huko. Vitu vingi utapokuwa kazini utaona mambo mengi yamevurugwa, lakini kwa mtu wa Mungu, Mungu anataka uendelee kuona raha ndani ya moyo wako, kwa sababu raha hii ni raha ya kimungu ndani yetu. Ndio maana anamwambia hapa Musa, anasema kwamba utapata raha, uso wangu utakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo ombi letu na wewe asubuhi ya leo, mwambie uso wangu wako naomba uwe pamoja na wewe, nataka raha ile unaozungumza. Ndio maana Yesu alipokuwa anawaambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha, nitawapa raha. Mungu anataka tupate raha katika maisha yetu. Raha katika maisha yetu ni kusudi la Mungu, ni ahadi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo Musa anaendelea pale sema kwamba hivyo akamwambia sasa Musa mstari wa 13 anajibu. Musa ni mbishi, tuna pamoja. Kule mlimani alikuwa anabisha, anasema mimi siwezi kuzungumza, mimi sina uwezo wa kuzungumza. Mungu akamletea Haruni. Na hapa sasa anambisha Mungu, anamwambia hivi, akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami usichukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo hapa Musa anasema kwamba hatuondoke hapa. Haleluya. Liwe ombi lako katika maombi yako, wakati unapita katika mapito mbalimbali, umwambie siwezi kuondoka kama sioni burudiko la moyo, sioni uwepo wako katika maisha yangu, sioni vitu ambavyo vinadhihirisha mahusiano yako na Mungu yapo. Akasema uwepo wako. Ndio maana tunahitaji uwepo wa Mungu, ndio mahitaji yetu kuhitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tumtake Mungu. Kwa hiyo hapa anaongea kama mtu na rafiki yake, anasema hatuondoki hapa tusipouona uwepo wako. Sasa Mungu akamwambia kwamba nitakuonyesha kwamba wewe tuko pamoja na wewe, uwepo wangu nitakuonyesha. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba revelation nyingine ikafunuliwa. Soma katika mlango wa 34, mlango wa 34 mstari wa 6. Mungu mwenyewe akashuka. Tuna pamoja. Ombi hili Mungu alijibu. Mungu mwenyewe katika mlango wa 34 akashuka, akajidhihirisha kwa Musa, akajitambulisha kwa Musa. Tuna pamoja. Akamwambia, umeona jinsi Mungu uzoefu wa kule mlimani wa kijiti unaishia kule. Tuna pamoja. Lakini jinsi Musa anavyoendelea na hatua ya kumtaka Mungu na kuongea na Mungu kama rafiki yake, Mungu anamuonyesha vitu vilivyo zaidi. Haleluya. Mungu ana sura mpya kila siku. Haleluya. Mungu ana mafunuo mapya ya kukusaidia na kuinua kila siku. Usije ukategemea njia zako za zamani. Mungu ana njia nyingine kila siku, anapenda kujifunua kwako unapoendelea kuhusiana naye. Kwa hiyo anamwambia ule mlango wa 36, anaposema uso wake, Mungu akathibitisha hilo. Hebu tuende katika mlango wa 34 mstari wa 6. Katika mstari wa 6 tunaona mstari wa 5 anasema hivi, Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko. Unasikia ombi lake likaonya kwamba sasa uwepo wa Mungu. Anasema Bwana akashuka mbele ya wingu, akashuka pale ndani ya mbele ya wingu, akashuka Akajitangaza mwenyewe, akasema maneno ambayo ndio DNA yake. Unasikia? Akazungumza maneno ambayo ndio asili ya Mungu, anamdhihirishia Musa kwamba mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Musa akaanza kumwona Musa sasa kwa muda mrefu anaona Mungu ni mtenda miujiza, Mungu ni mfanye hivi na hivi, Mungu ni mleta mana. Ndivyo alivyokuwa anamuelewa Mungu. Ndiye Mungu ndiye anaweza kutuokoa na maadui. Lakini hapa ni ushirika wa ndani na Mungu. Mungu anapokuja katika uwepo anasema maneno hapa. Ndio maana hapa katika mstari huu anasema Mungu, anasema ule mstari wa 6 anasema kwamba mstari wa 5, Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana, akajitangaza mwenyewe, akasema hivi, Bwana akapita akatangaza mbele yake, akatangaza Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Nasikia? Labda aliona mambo magumu ambayo alifanya, lakini sasa hii ndio DNA. Naelewa DNA ni nasaba, kinasaba cha Mungu. Mungu hana kinasaba. Natumia mfano wa kidunia. Tuko pamoja. Tabia, ukitaka kumjua Mungu alivyo, tabia yake alivyo, hebu chukua maneno haya. Tuko pamoja. Sifa hizi za Mungu ambazo anajifunua hapa. Anasema hivi, anasema ule mstari wa 6. Anasema hivi, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Namba 1. Bwana Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Hebu uondoke na neno hilo. Kwa hiyo akajifunua, anaongea na Musa sasa, sema we Mungu ni Bwana wa huruma. Anaendelea anasema hivi, mwenye fadhili. Nasikia? Mwenye nini? Fadhili. Mtu mwenye fadhili ni mtu ambaye anatoa na kutoa na kutoa zaidi. Alafu si hivyo tu, anasema si mwepesi wa hasira. Haleluya. Julius hapa amezungumza, anasema kuna tabia za Mungu ambazo ni zake mwenyewe. Lakini hapa tabia za Mungu ambazo anajitaja hata sisi tunaweza kuzichukua. Tuko pamoja. Tunaona kwamba ni mwenye huruma, ni mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Haleluya. Anasema si mwepesi wa hasira. Sisi nikikanyagwa naweza kukasirika. Sisi sote huwa tunaweza kukasirika kwa namna fulani, hasa hisia zetu zikiguswa. Lakini hapa Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye fadhili. Lakini pia anasema kwamba si Mungu mwenye fadhili tu, anasema kwamba si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mstari wa 7 anasema kwamba mwenye kuwahurumia, kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Pamoja. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu, haleluya, mstari huu wa 6 na wa 7 ni injili kamili inayoeleza upendo wa Mungu alivyo kwetu. Kwa hiyo anasema anasamehe makosa, dhambi na uovu. Tuna pamoja vitu vitatu. Ni Mungu ambaye anasamehe dhambi, makosa na uovu. Wakristo mara nyingi huwa wanafanyana makosa. Tuna pamoja, wanafanyana makosa. Makosa ni kwa mfano unaingia kwenye shamba la mtu bila utaratibu. Tuna pamoja. Unavuka fence, ni makosa. Tuna pamoja. Lakini kuna uovu na dhambi. Tuna pamoja. Dhambi ni uasi jumla. Lakini Biblia inaniambia kwamba kwa hiyo hivi vitu vitatu Mungu anasema kwamba anasamehe na kuachilia kwa watu elfu wanaompenda, wanaomtumikia. Maneno haya ni summary ya ujumbe wa Yesu Kristo. Tuna pamoja. Kazi ambayo alikuja kufanya. Kwa hiyo yanamuonyesha Mungu alivyo kwetu. Ni Mungu wa kusamehe, ni Mungu wa kutakasa, ni Mungu wa kubariki. Kama tulivyoona Tabia yake ambayo hata sisi tunaweza kurithi, anasema kwamba ni mwenye fadhili, ni mwenye huruma, ni mwenye kusamehe, ni mwenye kuachilia uovu na dhambi. Kwa hiyo Musa alipoondoka hapo, nafikiri alichangamka, akafurahi, akamjua Mungu vizuri, kwa sababu Mungu mwenyewe amejifunua kwa maneno yake. Nimekueleza kutoka kwenye kijiti kinachowaka moto, tunakuja wapi? Tunatembea naye labda sijui miaka 10 ngapi, lakini bado Mungu anajifunua kwetu kwa upya jinsi tunavyosogea. Haleluya. Ndio maana maombi ya utulivu. Siku hizi tunapenda kuomba kelele, omba omba omba. Haleluya. Na siku hizi kuna maombi mengi ambayo tunaomba. Tunaomba, tunafahamu kutumia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunakemea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakemea, tunakemea. Hatuna wakati mwingine muda wa kusikiliza. Tuone Mungu anapenda kuzungumza na nini na sisi. Wakati mwingine atakapozungumza na sisi kuna vitu anatuambia. Haleluya. Kuna vitu atatuambia. Utaanza kuona kwamba kumbe maombi si kule kukemea tu, ni ule ushirika Mungu anapotuelekeza. Mungu alipoanza kumwelekeza Musa, akamwelekeza maneno mazuri. Kwani hapa angemweleza, angemwambia kwamba nitakwenda kukupigania, nitaanzisha ufalme wako, Waisraeli watashinda na ukuu, nitaonyesha mamlaka yangu kwa sababu nimejifunua kwako. Lakini hapa anajieleza, anajifunua kwake. Anasema Musa, unaponiona unielewe kwamba mimi Mungu nakupenda. Mimi Mungu ni Mungu mwenye msamaha. Mimi Mungu ni mwenye kusamehe maelfu dhambi na makosa. Mtu anapokuja kutubu na kunyenyekea, mimi niko tayari kumsaidia, kumuinua. Lengo la maneno haya ni kumuinua Musa kutoka chini. Unasikia? Alikuwa ameshuka hapa, alikuwa ameshuka, amepiga magoti chini, shuka kabisa, mnyonge kabisa, mama mmoja ambaye amechoka, amelemewa kabisa hivi, amepinda namna hii. Yesu, maneno haya yanakuja kumuinua tena ili apate matumaini, asonge mbele. Haleluya. Ili apate kusonga mbele. Tuna nyakati nyingi ambazo adui anatushusha chini. Haleluya. Ameshusha, ameshusha, ameshusha. Lakini tunaposikia maneno haya tunamwona DNA ya Mungu, anasema ni Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili. Haya yalipatikana wakati wa maswali yaliyotoka katika mlango wa 34. Anasema siwezi kuondoka hapa mpaka nione uwepo wako. Kwa hiyo Mungu ni roho. Tuna pamoja. Tunasoma hivyo katika Yohana 4 mstari wa 21 hadi 24. Hebu fungua pale. Yohana 4 mstari wa 21. Mungu huwa anapenda kukutana na watu. Hapa tunaona alikutana na Musa kule mlimani. Hapa anakutana na mwanamke. Tena mwanamke kwa sifa hana sifa njema sana. Tupo pamoja. Ndio ujue kwamba Mungu ni Mungu wa wote ambao anawaita, anapenda kuwaonyesha ukuu wake. Tupo pamoja. Haleluya. Huyu mwanamke hakuwa mzuri hata kidogo. Alikuwa na wababa wangapi? Watano. Ungemwona barabarani unasema hata kuongea naye siwezi. Lakini huyo ndio Mungu anapenda kuwatafuta na kuwainua. Haleluya. Anapenda kuwalift. Nampenda Mungu ambaye anapenda kuniinua na kunisaidia. Namchukia shetani kwa sababu anapenda kunikandamiza na kunifanya nisiwe na thamani. Haleluya. Napenda Mungu kwa sababu anasema kwamba anataka kunipa raha. Anasema naye raha, mtapata raha nafsini mwenu. Ndiye namtaka huyo. Haleluya. Sasa huyu mama alikuwa hamjui Mungu. Huyu mama wa kisimani tumemhubiri sana. Alikuwa anamsikia na alikuwa anamwabudu pia. Lakini Mungu ambaye afanye nini? Hamfahamu. Ndio maana wanapojadiliana na Yesu anasema kwamba sisi tunaabudu katika mlima huu. Anasema na nyinyi Wayahudi mnaabudu kule Yerusalemu, kwa sababu huko ndiko aliko Mungu wa kweli. Mnaabudu huko. Hata kule Yerusalemu wale watu walikuwa hawawezi kuabudu vizuri, hawamjui, kwa sababu Mungu lazima ajifunue kwako ili uweze kumjua. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Huyu mwanamke wanaanza kujadiliana pale. Lakini katika mstari wa 21, mstari wa 21 mpaka 24 anasema hivi. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Kumbe inawezekana hata sisi hapa kwa muda mrefu ukakaa ndani ya kanisa ukawa unamtumikia Mungu usiyemjua na usiyemfahamu, lakini unawezekana uliokoka, lakini unamtumikia Mungu usiyemjua vizuri. Haleluya! Ndio maana pia hapa asubuhi tumejifunza juu ya utambulisho, kujua sisi ni nani ili tufanye kile ambacho kinatakiwa. Anamwambia Yesu, anasema kwamba mnaabudu msichokijua. Haleluya! Mnaenda Yerusalemu, mnakwenda kuabudu, mnaabudu, mnaabudu. Wengine mnaenda milimani, mnatamka juu ya Mungu. Anasema mnaabudu msichokijua. Missionari mmoja kule India alienda kule India. Sasa kazi ikawa haiendi. Ametumwa kutoka kwao, anafanya kule India. Sasa siku moja mtu mmoja Mungu akamuuliza, siku moja alikuwa katika maombi. Anasema kwani hapa India nani alikuleta? Anasema sinisikia sauti nasema nendeni. Anasema nilikuleta. Nikuleta India, unahangaika, upo hapa India, huoni kazi. Nani alikuleta hapa India? Unasema umeshinari. Anasema bodi ya mission ilinituma. Basi kama bodi ya mission ilikutuma basi, lakini mimi sikuleta hapa. Unajueje nilitaka uende Afrika? Unajueje nilitaka uende kule mbali? Wewe upo hapa hapo unahangaika hapa India. Tupo pamoja. Ndipo yule missionary akaanza kutambua kumbe anasema kuna hatua za kujua mapenzi. Kuna mapenzi ya Mungu ya jumla, lakini tunaposhughulika na Mungu lazima upate mapenzi ya Mungu yaliyo halisi, ya ukamilifu. Ujue unatembea na Mungu, mwambie kwamba hapa ni sawa sawa, hapa sio sawa. Ni lazima Mungu azungumze na wewe, na hii haitokei ghafla, wapendwa. Ni lazima tunapoomba, hebu sasa tujifunze, baada ya kusema tunakemea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunavunja, tunaharibu. Wakati mwingine tunatumia nguvu bure, wakati mwingine hebu turudi sasa, tunataka kuambia naomba Mungu zungumze pamoja na mimi. Lakini hii inataka muda wa kutosha wa kutafakari uzuri wa Mungu. Mungu huwa analeta picha na sura na maelekezo yaliyo sahihi kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Anasema sasa, anasema mama unisadiki. Mama unisadiki. Anasema hivi, mama unisadiki. Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamuomba au hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Ni kweli wokovu unatoka kwa Wayahudi, lakini walishindwa kuokoka. Tupo pamoja. Anasema hivi, anasema mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu, wamuombe, wamtafute. Unajua, katika kuabudu tunaanza kuzungumza na Mungu na Mungu anazungumza na sisi. Tunapoanza kuzungumza juu ya ukuu wake, tunapoanza kulitukuza jina lake, anasema saa Mungu anawatafuta watu hao. Je, wewe ni mmoja wao? Una muda, Mungu anakutafuta wewe. Haleluya. Umeona, ili aweze kujifunua, anasema kwamba Mungu ni roho. Unapoomba, Mungu ni roho, si mtu. Tuko pamoja? Ni roho, ni mkuu, ni mwenye nguvu, anakaa juu ya mbingu za mbingu, yuko juu sana, lakini yuko juu sana, lakini yuko karibu sana pamoja na wale wamtafutao. Sasa tunapomwendea tunatakiwa kuangalia sana mioyo yetu. Tunapoingia katika moyo wa kuabudu au kuomba, mioyo yetu ni muhimu sana. Kwa wale ambao walikuwa Ijumaa, nilizungumza Nataka nisisitize tena yale niliyozungumza Ijumaa. Maombi si katika yale maneno ambayo tunamweleza Mungu. Kuna maombi aina nyingi. Kuna maombi ya vita. Kuna namna ya kumwabudu. Kuna maombi ya kumwombea mtu, intercession, ya kusimama mbele za Mungu kuomba kwa niaba. Lakini kikubwa katika maombi yote yanaweza kutajwa, tunahitaji mioyo yetu iliyo sahihi mbele za Mungu. Kwa sababu moyo ndipo ambapo Mungu huwa anaangalia, na hapo ndipo anapokaa katika mioyo yetu. Kuna wakati utalitumia jina la Yesu, usipojua kanuni ya moyo wako ulivyo, utakemea kwa jina la Yesu, hakuna kitakachotokea. Kuna wakati utataja jina la Yesu, damu ya Yesu na utakaso, lakini kama hatua za msingi hujazishughulikia, moyo wako hujautengeneza vizuri, itakuwa ngumu, kwa sababu maombi yatakuwa basi ni maombi au ni ibada. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, kitu kikubwa tunapozungumza kuhusu kujenga uhusiano na Mungu, kwa sababu maombi ni jukumu takatifu la kiroho. Kwa njia ya maombi na kwa njia tunapomwabudu Mungu, tunamwendea Mungu ambaye ni roho. Ni jukumu takatifu la kiroho, tunamwendea Mungu. Tunaingia katika spiritual realm. Tunapoomba tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. Tuna pamoja. Kwa hiyo hivyo maandalizi ya mioyo yetu tunaposema tunajenga ushirika ni muhimu. Haleluya. Tunaposema tunajenga ushirika, leo hii sijui kama huwa mnaamka, sijajua watu wa Mkimbizi, lakini ukiamka hapa saa 10 tayari speaker zimeingia. Tuna pamoja. Watu wanaomba kwa jina la Yesu. Napenda hiyo kwa sababu wakati huko zamani tulikuwa watu waombi. Haleluya. Unajua Mungu huwa wakati mwingine anasikia hata kwa makosa makosa, tu pamoja. Hata wakati ambapo hatufahamu, lakini anaona ile nia ya ndani. Ukiamka huko, ukienda huko asubuhi utaona watu wameamka, ukilala shauri yako. Tu pamoja. Sasa lakini ili tupate ushirika mzuri na Mungu, moyo wangu, haleluya. Moyo wangu, kwa njia ya moyo wangu, maombi ni jukumu takatifu tumesema. Maombi yanatupeleka katika uwepo wa Mungu. Maombi au ibada inatupeleka katika asema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanataka kumwabudu katika roho na kweli. Hivi ni vitu vya msingi kabisa. Kuna yeye ni roho, lakini kweli inatoka katika moyo wangu. Kweli inatoka wapi? Katika moyo wangu. Hapa tunaona anasema maombi ni kumwendea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo moyo wangu ni muhimu sana. Katika Luka 18 mstari wa 10 mpaka 13 tunaona maombi, ibada ya watu wawili walioenda hekaluni. Tupo pamoja. Tunaona ibada ya watu wawili ambao walienda hao wote wawili, lakini kukaona tofauti. Tofauti yao ilikuwa mioyo yao. Tupo pamoja. Tunaweza kusoma katika Luka 18, Luka 18, Luka 18 10. Kwa hiyo Yesu anatufundisha hapa namna tunavyoweza kumwabudu Mungu vizuri, namna tunaweza kuomba vizuri. Anatoa mfano hapa. Neno la Mungu linasema hivi, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Walikuwa wanaenda kuabudu. Watu wawili inazungumza. Anasema mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Unasikia? Walikuwa hawapigi kelele. Unasikia? Anasema akaomba hivi moyoni mwake. Lakini Mungu alisikia maombi yake. Haleluya.
Maombi aliyoomba yule Farisayo yalikuwa kama ifuatavyo. Anasema kwamba Mungu, nakushukuru. Nasikia? Kwa kuwa mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga akasema, jamani, huyu mwenzangu ameinuka, mimi siwezi. Pamoja. Akajipiga piga kifua akasema, Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwazaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Kwa hiyo turekebishe maombi yetu, tushuke mbele za uso wa Mungu, tujiangushe. Nataka kusema kwamba wakati mwingi unajikuta kwamba uko chini ya viwango. Sisi sote wakati mwingine tunashuka chini ya viwango. Tuombe maombi ya huyu mtoza ushuru. Sisemi kwamba Mungu alikuwa anafurahia tabia ya watoza ushuru. Yesu hafurahii mambo haya. Lakini siku hiyo alipatikana akasema, Bwana uniue mwenye nini? Mimi mwenye dhambi. Kwa hiyo alijishusha akasema, Bwana, akasema mimi moyo wangu hauko vizuri. Nina makosa, nina makosa. Kama vile ndugu zetu wa Katoliki anasema nimekosa, nimekosa nini? Nimekosa sana. Huwa anapenda ile ibada. Amesema nimekosa sana. Ndivyo alivyosema huyu mtoza ushuru. Akapiga magoti. Tunapomwendea Mungu, Mungu ni anajua mioyo yetu. Kwa hiyo kila siku tunapoomba, ndio maana tunatakiwa kuangalia mioyo yetu tunapoenda. Kama moyo hauko vizuri, hebu shughulika na moyo wako kwanza kabla hujaingia kwenye maombi. Haleluya. Kwa sababu tumesema maombi ni jukumu takatifu. Tuko pamoja? Ni jukumu ambalo linaenda kugusa mbingu. Maombi haya huwa tunaomba mpaka viwete wanatembea, sivyo? Maombi hayo huwa tunaomba mpaka mbingu zinapasuka, tuko pamoja? Mpaka majibu yanatokea. Lakini tukikosea mahali fulani, tuko pamoja, tunashindwa. Fungua katika Isaya, Zaburi 51. Zaburi 51. Zaburi 51 mstari wa 7. Zaburi 57, 51 mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Mstari wa 10, Ee Bwana, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Daudi, mlango huu wa 51, Daudi huko nyuma tunaona ndiye ametunga zaburi zote, ndiye amefanya mambo, Mungu amepigana pamoja naye, yuko upande wake. Alikuwa anaweza kumwabudu. Daudi ndiye alileta ibada Israeli. Walikuwa wanamwabudu Mungu siku na mchana, masaa 24 wanamwabudu Mungu, kwa sababu alimfurahia Mungu na alipenda uwepo wake kila siku. Kule mlimani kunaitwa Sioni au Zayuni, alikuwa anaenda pale kule Sayuni. Ilikuwa ukienda kule ni kelele, watu wanamwabudu Mungu. Alikuwa na ushirika na Mungu kila wakati, alikuwa anaenda kule na ushirika wake ulikuwa haukatiki. Lakini siku moja isiyo na jina, tuko pamoja, alimwangalia mwanamke akamtamani, Akazini, tuko pamoja, akaanguka, furaha ile ikaondoka. Ukiona huna furaha ndani ya moyo wako, jambo fulani limeingia, muombe Mungu, nisaidie, nisaidie Mungu niwe na furaha. Daudi alipoanguka furaha ikaondoka. Alikuwa anajipurukusha, mimi mfalme. Alipokuja nabii Nathan akamwambia, wewe umezini, umefanya vibaya. Sasa hii Zaburi 51 nenda kasome nyumbani, anaeleza Roho wa Mungu aliondoka. Tuko pamoja. Kwa hiyo anasema kwamba anaomba, anasema kwamba roho yako usiniondolee, usiondoe roho yako, nataka ushirika na wewe, moyo wangu umechafuka. Ndio maana mstari wa 10 anasema Bwana uniumbie moyo safi. Anaomba Mungu, umba. Mara nyingi tuna mioyo michafu. Hata mimi wakati mwingine naweza kuwa na mioyo michafu, wakati mwingine na fikra chafu. Hata wewe pia, sisi sote. Ndio maana wakati mwingine majibu ya Mungu hayapo katika maisha yetu. Tunaomba sana, unaweza kufunga hata siku 40 ukaondoka kapa. Au ukachukua, anasema nitamchukulia tatu kavu. Ukawa umejiumiza tu na njaa. Tupo pamoja. Tunataka ushirika na Mungu. Haleluya. Lakini nazungumza kuhusu moyo. Ushirika unaanza katika mambo madogo madogo, madogo madogo ambayo tunafanya. Tunamuudhi Mungu katika mahali pengine. Tunaomba, tunafanya ibada, tunafanya worship hapa, tunafanya vitu vya namna hiyo, lakini hebu mwambie Mungu, naomba moyo safi. Hapa Daudi akaomba, maombi yake alikuwa ujanja wote na ufalme wake, uwepo wa Mungu haupo. Nafikiri alishindwa kwenda kwenye ibada ile alikuwa ameianzisha mwenyewe. Alikuwa anashindwa, tupo pamoja. Akiimba anasema wakustahili Bwana, moyoni anasema kwamba umeua mtu, umeua na mume wake, umezini, umeua na mke wake, na kuabudu. Wanapiga wale waombaji, wanapiga, wanapiga, lakini akilala anaona kitu kingine, anasema kwamba umezini, umeua, mwongo. Tupo pamoja. Daudi anarudi tena anajikunyata. Sasa ilibidi Nathan, Mungu huwa anapenda kumhurumia, alimpenda, akamtuma nabii. Ndio anasema kweli nimekosa, analia. Dhambi ya Daudi ilikuwa na gharama zifuatazo. Mlango wa 38, Daudi aliugua magonjwa. Sawa? Si hivyo tu, familia yake ilivurugika. Familia ya Daudi haina ushuhuda. Kwa pamoja, haina ushuhuda kwa sababu ilivurugika, kwa sababu ya kosa moja hili alilofanya. Anasema Mungu niumbie moyo safi. Unapenda Mungu akuumbie moyo safi? Mwambie Bwana, mimi naomba niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Ndio maana katika Zaburi hapa anasema hivi, anasema Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee, unirudishie furaha ya wokovu wako. Haya ndio maombi ya Daudi. Anasema furaha naona haipo. Anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na moyo ulionyenyekea. Moyo ulionyenyekea unaoshuka mbele za Mungu, Mungu moja kwa moja ataanza kushughulika na sisi. Hebu tufungue katika, tunamalizia sasa, katika waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3. Waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 21 na 22. Mstari wa 21 unasema hivi: wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Tumeona mfano wa Daudi. Mioyo yetu isifanye nini? Kumbe mioyo yetu inapoleta mashtaka, Mioyo yetu inapoleta mashtaka, yako mashtaka fulani mioyoni mwetu inapotuhukumu, tunakosa ujasiri. Sawa? Tunakosa ujasiri kama mioyo yetu inafanya nini? Itaposhtaki, isipotuhukumu. Kwa nini na hukumu? Daudi ilikuwa inamwambia, si ilikuwa inamhukumu. Anasema nina kuwa, anaimba nyimbo zile, na kuabudu Bwana, nina kuabudu. Anasema wewe Uria umeua, wewe ulizini na mke wake Bathsheba, wewe umenyang'anya mke wa watu. Daudi anaanza kulia tena, anasema la la la, asante. Alikuwa hana njia. Kuna wakati mwingine Mungu huwa anatuhurumia, anatutetea mtu ili aweze kutusaidia. Ndio maana wakati fulani unapokuja hapa kanisani, neno la Mungu linapokuja kwa ufunuo linakusaidia kukuondoa hapo ulipo. Haleluya. Unaanza kutambua kwamba Mungu nisaidie. Na mshukuru Mungu. Umeona, urudi kule nyuma tunakuzungumza. Mungu mwingi wa fadhili. Usisahau ile Kutoka 34, mwenye huruma, mwenye kusamehe uovu na dhambi. Haleluya. Tumesoma hivyo kule nyuma. Kwa hiyo urudi tena, lakini tunapomwendea Mungu, tunapoomba, baada ya kusimama kwamba Mungu ishie, uketi unazuia dhamiri na kuambia, unasema, lakini unasema kwa mfano labda wewe ni mchungaji hapa, unasikia? Ni utakuwa mnyenyekevu sana, labda uko kwenye mkutano, lakini unajijua uko vibaya, wanasema omba mchungaji. Utaanza kuzungumza tu pamoja, lakini unajua yale unayozungumza ni maneno unayowafurahisha watu kwenye mkutano. Amen. Useme hivi, naomba mnisaidie. Hebu aombe mtu mwingine kwa pamoja, kwa sababu siko vizuri. Hizi huduma za maombi ni huduma za kiroho. Ni huduma takatifu ya kiroho. Ibada tunakuja hapa ni huduma takatifu. Hapa tunapokusanyika, Biblia inasema kwamba mkiwa wawili au watatu mmekusanyika kwa jina langu, mimi niko pamoja nanyi. Haleluya. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya Bwana, hakuna mtu mwingine. Ndio maana tumeimba asubuhi ya leo kwamba mimi nipungue, wewe Yesu pate kuongezeka. Haleluya. Kwa sababu tuko mbele za Bwana. Lazima tutofautishe ibada ya kidini na mazoea ambayo tumezoea, lakini tunapokuja hapa tunamheshimu Mungu aliye hai, Mungu anayestahili sifa na utukufu. Anasema mioyo yetu isipotuhukumu. Kama mioyo inatuhukumu, hapa anazungumza. Kumbe kuna majibu ya maombi hapa. Anasema kwamba mioyo yetu isipotuhukumu, wapenzi, tena anatumia neno zuri. Anasema wapenzi, ndugu zangu. Anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Na lolote tufanya nini? Tuombalo twalipokea kwake. Kwa hiyo kikwazo ni kwamba mioyo yetu inapokuwa sio sawa sawa. Moyo ni matayarisho ya majibu ya maombi. Moyo wangu, haleluya. Usianze na jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakemea, kwa jina la Yesu natoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wana wa Skeva walitumia jina hilo, halikuleta matokeo. Ndivyo ambavyo wakati mwingine tunatumia jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, nafunika damu ya Yesu, nafunika mahali hapa, wachawi wataingia. Haleluya. Kama moyo wako hauko sawa sawa. Jina la Yesu sio hirizi, wala damu ya Yesu sio hirizi. Inaanza na moyo wangu. Haleluya. Moyo wangu, nisaidie Bwana, nisaidie. Wakati mwingine tunasahau hata dhambi tunazofanya. Makosa, tumesema makosa, dhambi na uovu. Tupo pamoja. Haleluya. Mungu kwa watu waliookoka anapenda kuwasaidia, lakini anataka tuvuke hatua fulani, namna ambavyo, kwa sababu tunazungumza hapa kujenga ushirika. Kwa hiyo kumbe kuna majibu ya maombi. Kuna wakati fulani damu ya Yesu ina nguvu, hatua fulani zikifanyika, moyo wangu ukifanyiwa matengenezo, damu ya Yesu ina nguvu sana, hakuna pepo linaweza kusimama. Kuna wakati ambapo jina la Yesu linatumika, likitumika katika mamlaka iliyo sahihi na moyo sahihi, lina nguvu ya kufanya kazi. Anasema lolote tuombalo kwake tunalipokea. Haleluya. Kwa hiyo tuachane na kusema maombi ambayo tunasema sana maombi, maombi mengi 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 tunaomba, lakini wakati mwingine tunaona kwamba mbona mambo hayabadiliki. Lakini hatua ya kwanza ambayo tumezungumza, moyo. Mioyo yetu isipotushtaki, isipoleta mashtaka kama alivyofanyiwa Daudi, anasema tuna ujasiri mbele za uso wa Mungu.
Mstari mwingine, lakini tusome katika Ibrania 4:16. Waebrania 4 utakuwa mstari wetu wa mwisho, 4:16. Waebrania 4:16 asema hivi, tukianza mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema, nasikia, kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Picha hii inazungumza juu ya kuhani katika Agano la Kale. Alikuwa anaingiaje ule mlango wa siku ya upatanisho? Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, siku ambapo walikuwa wanaingia mlango wa 16 pale. Walipokuwa wanaingia siku ya upatanisho, Mungu anataka kuhani anaenda kuombea taifa baada ya mwaka kupita, kuwaombea dhambi zao, kuwaombea ili waweze kusamehewa, kuwaondolea laana na mikosi. Ilikuwa ni siku ya kutisha. Wanasema kuhani alikuwa anaogopa siku hii kwa sababu ilikuwa ni siku ya anaenda kwenda kuomba na anaenda kukutana na uso wa Mungu moja kwa moja, anaingia patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka. Sasa hali yake inatakiwa kuwa namna gani? Walikuwa wanatakasa nguo zake, walikuwa wanatakasa, wanamtakasa. Yeye alikuwa anaoga, anaingia pale kwa hofu, anaingia maana inawezekana sitoke tu pamoja. Kwa hiyo anaenda mbele ya Mungu aliye mtakatifu, anaenda kuomba rehema kwa ajili ya watu wake, aombe ili maombi yaweze kusikiwa. Alitakiwa moyo wake kuwa sawa sawa, na alikuwa hawezi kuingia bila damu yake mwenyewe. Anaenda na kondoo inasimama pale, damu ya kondoo, anaingia mle madhabahuni, ng'ombe wamechinjwa, damu inaingia, anaenda kule, anatakasa kwanza ile damu, anamwaga kwenye kiti cha rehema tu pamoja, anaomba, anatakasa kwanza, anasema Mungu, anapoingia pale anasema Mungu, unatujua Waisraeli, sisi ni wenye dhambi. Anaomba, naomba, naomba, akiomba kule patakatifu patakatifu ambacho kinaitwa kiti cha rehema, Israeli inasamehewa. Na walikuwa wanamfunga kamba, unasikia? Kama akienda kule amekwenda vibaya, tu pamoja, alikuwa anakufa kule ndani, tu pamoja. Kwa hiyo ilibidi wamvute, tu pamoja, mtu yeyote asiingie kule patakatifu patakatifu. Siku ya akitoka kuhani, watu wanafurahi, wanamshangilia kwa sababu ameondoka na maombi yao yamejibiwa. Ndio maana anasema kwamba sasa, mstari wa 16 ndio mwandishi wa kitabu hiki anaanza kusema kwamba basi karibieni mbele ya kiti cha nini? Cha rehema kwa ujasiri. Ina maana ujasiri kwa sababu mioyo yetu inafanya nini? Tunapoomba wapendwa, tunapocommunicate na Mungu, tunapofanya mawasiliano na Mungu, anasema kwamba tunafika kwa ujasiri. Ujasiri unaondokaje? Unaondoka kwa sababu kuna na mashtaka. Kuna kale kanaonyeshwa tena, kale kanaonyeshwa, kadudu kengine, sijui kengine ulisahau, kana kuonyesha. Unasema hey, unaanza kusema damu ya Yesu, unaanza damu ya Yesu nisaidie. Kuna mambo mengine ya kutengeneza, tupo pamoja. Hayaishiki huko chumbani kwako, yanaenda mahali pengine, unasema Bwana, mimi nataka kumpenda Mungu, nataka mambo haya yatengenezwe. Unaenda unatengeneza, afu unaendelea na uhusiano wako na Mungu, kwa sababu tunamtaka Mungu kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Sema amen. Siku moja pale Mwembe Togwa nilipokuwa nimeokoka, ibada ilikuwa nzuri, na mimi nilifundisha asubuhi watoto Sunday school, nilikuwa mwalimu, nikafundisha vizuri, moyo wangu uko vizuri tu. Naona wanapoimba nyimbo, hakukuwa na worship kama ilikuwa ni kwaya tu na nyimbo za kitabuni. Kwa hiyo moyo wangu umefurahi, pamoja na nyimbo hizo zo Roho Mtakatifu alikuwa anashuka pale. Hatukuwa na worship kwamba tunakuabudu, ilikuwa ibada, watu wanaimba katika uzuri wa utakatifu. Maombi ndio ilikuwa nguvu ya wakati ule. Sasa mimi nasikiliza neno la Mungu vizuri. Akaja mhubiri akahubiri mzee siku ile. Mzee wangu Mboya akahubiri neno la Mungu na pale tukasikia kubarikiwa. Tatizo lilianza alipokuwa anashirikisha meza ya Bwana. Akasema Tunaposhiriki meza ya Bwana, usishiriki bila kama una mambo fulani, usishiriki meza ya Bwana. Mimi nikakumbuka ghafla furaha iliondoka pale pale. Nilikuwa na furaha tangu Sunday school mpaka pale. Roho wa Mungu akanyosha mashtaka yakaingia pale pale, raha ikaondoka. Na mashtaka yakiingia huwa yanakosesha raha. Nikakosa raha. Sasa nikasema hapa nikitoka nitakuwa nimekimbia. Maana ilikuwa wakati ule hauondoki, mpo hapa hapa. Basi walipokuja tulikuwa tunakuja kikombe hivi, yule kama kule kwa kanisa kubwa, tunakuja na kikombe kimoja anazunguka chote. Alipokuja kwangu nikasema samahani, siwezi kushiriki, kuna mambo. Furaha iliyo.